While many Kenyans have turned to social media and continued to pour and express their frustrations while lamenting over the exorbitant prices they are grappling with in the market to be able to use it in their favorite dishes, vendors on the other side are counting losses. I took a visit at one of the lead markets in Nairobi County just to have a glimpse of the high prices of tomatoes in the market. This is Toi Market, located at the heart of Nairobi County. Less activities can be witnessed compared to the usual norm of customers streaming in and out. I meet one John Mushiri, one of the vendors who makes a living by selling tomatoes and onions. Heavy rains is what he terms as the reason towards the high prices, sentiments echoed by Ruth Ayama.
Ile nyanya si iko hivi, si nyanya zimekuwa zimelalia mchanga ya? Hiyo nyanya hivi mimi sitaichukua sababu imeoza.
Sasa kitunguu ya Tanzania iko bei juu sana, na ikiingia iko na maji sababu ya mvua. Sasa ikiingia iko na maji hivyo, inabidi nikitoa huko niilalishe chini, niitoe, nichambue ndio nianze kupanga. Kuna wakati hata inatushinda kupanga kulingana na bei.
Vendors in the local markets across the country now are selling a tomato for as high as 20 shillings or 15 shillings, depending on the size and where the fruit has been sourced from, as they part with 18,000 shillings to purchase one crate of tomatoes, different from last year when it retailed at 12,000 shillings.
Inalingana na size. Kubwa tunauza 20, inayofuata tunauza kwa shilingi 17, kuna moja 15, na mapeni juu kuna 10 10, kuna 3 25.
Affect kwa uchumi kwa sababu hata tukinunua hiyo nyanya kidogo hatutauza mpaka tupeleke watoto yetu shule kwa sababu hiyo upungufu ya pesa.
Kama saa hii vile sasa mimi nimekuja tu nikakuja kununua nyanya, nikapata nyanya imepanda juu sana, na ilikuwa nyanya tunapata na shilingi, hii nyanya tulikuwa tunapata na shilingi 50, lakini saa hii ukiangalia nyanya imepanda hii sasa unaweza uzwa hata 100 hata 150.
As vendors and Kenyans continue to suffer, restaurants and hotels have also been forced to slip through the system of the hiked prices. A plate of meat and vegetables that will go for at least 80 shillings now sees one part with 100 to 150 shillings for the hotelier to replenish their profit, having part with a sum of money in the hiked prices of tomatoes.
Besheni kama hii unapata unauzwa na 200, saa hii ni so 5 ama hata saa ingine so 6. So unapata like ukiweka jokes kwa hii kazi unachomeka cause nyanya imepanda hadi vitunguu.
Low profits and lack of customers have now turned to be the greatest care for most vendors, with the majority hoping this situation will soon change.
Sasa kwa saa hii tunaumia sababu tunaweza hata lala kutoka asubuhi mpaka saa 6 ndio unapata customer mmoja mmoja.
Inaniathiri sana. Maana kwa mfano unaona jinsi zimekaa, na maana wateja hawanunui. Ina maana hata hiyo hela yako ulionunua sio rahisi sana kuirudisha.
The high prices of tomatoes have been blamed on the low supply in the market, occasioned by the recent heavy rains witnessed across the country, which does not offer a conducive environment for tomato growth. While Kenyans have been called upon to breast the tough economic times, especially on the purchase of tomatoes and onions, as the rain for at least 3 months continue to subsidize. While on the other side, the common mwananchi has been left with no option rather to withstand the high prices. Milliah Kisienya for Ebru TV.